Familia moja huko Mowlem, Embakasi Mashariki, kaunti ya Nairobi inasononeka baada ya mwanao Rajab Wachira kukosa kujiunga na shule ya sekondari. Wachira alipita mtihani wake wa darasa la nane na kupata nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya, lakini nafasi hiyo huenda ikawaponyoka baada ya juhudi zao za kupata karo kumwezesha kujiunga na shule hiyo miezi 2 baada ya wanafunzi wenzake kuanza masomo kugonga mwamba.
Rajab aliyepata alama 343 alitarajia kuanza masomo yake katika shule ya upili ya wavulana ya Kerugoya mwezi Januari. Hata hivyo, mkasa ulikumba familia hiyo wakati Hassan Njoroge, babake Rajab, alipohusika kwenye ajali na kujeruhiwa kwenye mkono wake na hivyo akashindwa kupata ajira.
Sasa babangu angeweza kunilipia kwa sababu alikuwa amepata ajali na hana kazi ambayo anafanya. Sasa kwa kitu yenye naweza nikakuwa naomba ni nisaidie kusoma.
Yule mtoto aliingia shule bila chochote, yote mimi sikuwa na chochote. Sasa tumekuwa tukisumbua na mwalimu ya kwamba nitamtafutia pesa, labda napata tu ile pesa nimepata kwa wakati ni 5,000 na hiyo ndio nimempelekea.
Kadhalika, Rajab anaelezea mafadhaiko yake huku akifichua kwamba amefukuzwa shuleni wakati wa likizo fupi ya katikati ya muhula kutokana na malimbikizi ya karo ya shule.
Kwa bahati ya Mungu nikaweza kusoma hiyo mwaka yote. Sasa tulipofika midterm mwalimu akatufukuza, akanifukuza niende nyumbani kwa sababu nilikuwa na deni kubwa.
Huku ndoto zake za kuwa mhandisi zikizidi kudidimia, Rajab anatoa wito kwa wahisani kuingilia kati, akitaja matatizo ya kifedha yanayokumba familia.
Pande yangu mimi ningeomba niweze kusoma ili niweze kuimaliza ndoto yangu ya kukuja kukuwa injinia wa kutengeneza magari. Naweza nikafurahia wakikuja wakipatana pamoja waweze kunisaidia ndio niendelee vizuri na masomo.
Yeye ni mtoto mwerevu na namuelewa vizuri sana, na ningeomba hata kama hiyo wakati ikifika, ningeomba wahisani wengine ambayo wako na huruma wataguswa na Mwenyezi Mungu wakatoe chochote ambacho ako nacho katika mkono yao.
Joan Njung'e, Kurunzi Mashinani.